Moja. Jana ilikuwa mchungaji hapa amekimbia, leo imekuja wewe
Sasa kabisa
Akapiga simu,
unatuambia sio face ni tumbo. Yaani hebu angalieni, alafu tusidanganyane.
amepigia simu,
Wakristo wangapi wakienda kwa kanisa wanalalanga na tumbo?
maajabu.
Wakristo wangapi ambao wako hapa, tusemeni ukweli bila kuficha, wakienda kanisani wanalalanga na tumbo wako?
Na ni mwanadamu gani uzaage kwa tumbo?
Haya, 38:8.
Inasema
Tulia kwanza, na kama kuna mtu ana swali pale, maana naona kuna mtu pale, kama ako na swali akaribie pale pale, huwa kuna baiskeli pale.
watu wengine wengi sana.
Kama una swali njoo kwa meza ya maswali, ndio hivi. Asante sana. Mimi siwezi fanya sarakasi my friend, na unajua kabisa I don't entertain.
Musa akafanya karaka.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Hauwezi kuniforce nifanye debate na mtu ambaye namjua, ambaye tulia wewe, tulia wewe, tulia wewe, ambaye kazi yake sarakasi. Kama ni wachungaji wengine akina Ndacha akina nani au utafanya nao, lakini huyu mimi personally nilimwambia kabisa siwezi kufanya mzaha na maneno ya Mwenyezi Mungu because his point ni kufanya mzaha. Ndio naona hata ule Onyango ameachana naye because hayuko na character nzuri, ajulikana. So huwezi kuniexpose akifanya na huyu, no, you cannot direct me how to work my friend. Kama wewe uko na swali you person, kwani hujiamini? You are professional teacher, you are wewe mchungaji, mpe maiki uliza kama wewe, not another person. Mpatie aulize kama ana swali yeye personal, kama hana tuendelee na mafunzo. Alafu sio umekuja na ajenda ya kutaka kutufurugia mkutano kwa sababu umeona tunatoboa kidonda. Na nikimaliza hapo naenda Kenyatta Road, nafanya hapo siku 4, nikitoka hapo naenda Juja. Ukweli lazima ujulikane, maana lazima nifikishie watu ukweli mahali ulipo. Mtamu, lakini ndio hivyo. 38:8 alafu mpe.
Inasema Musa akafanya karaka,
Naam. Sikiza, Musa akafanya karaka, ndio sisi tunaita rukuu. Akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake
Sikiza, sio akainamisha tumbo, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, sio tumbo yake.
hata nchi, akasujudu.
My friend, watu wamesoma, acha kudanganya watu wa zamani. Hii ni karne nyingine. Mpe maiki aulize swali yake na nidhamu.
Uliza na nidhamu, usilale na tumbo.
Mpe aulize swali.
Nina maswali mawili.
Asante.
La kwanza, Kiswahili kimeeleza vizuri vizuri, akalala vipi? Kisuli kifulifuli. Eleza maana ya kifulifuli kwanza.
Kifulifuli, mpe maiki. Nimeeleza maana ya kifulifuli, imesomwa Biblia ya Kizungu na imefafanua he fell on his face, na ikasomwa ya Kikuyu. Biblia imejieleza. Sasa unataka mimi niende against the Bible? Bible imeeleza ya Kizungu, he fell on his face. So Kiswahili wakasema kifulifuli, hawa wamesema he fell on his face. Nikasoma tena nyingine ya Kikuyu ikaeleza ageturumithio ũthiũ wake thĩ. Sasa unataka mimi niende against maelezo ya hiyo Biblia, nikueleze yangu ya kichwa? Mchungaji, hatuwezi tumia mambo ya kichwa. Ya kichwa ni kanisani. Hapa tumetumia vitabu different language ili to understand. Tukaenda ya Kizungu ikatueleza he fell on his face, the same same verse. Tukaenda ya Kikuyu ikasema ageturumithio ũthiũ wake thĩ. Tumepata maelezo ya kutosha. Sasa wewe unataka nitumie yangu ya kichwa, tuache ya Biblia ili tupoteze watu. Mchungaji haiendangi hivyo, suti utavaa hata kama sio sadaka. Wewe maiki. Hala. Patie maiki.
Oh.
Kwa hiyo unaona vile wanahepa, mnasikia vile wanakwepa. Kifulifuli maana yake ni kulala kwa tumbo
aulize swali.
Ulitoa wapi?
na kulala chali.
Sikiliza.
Mimi nasema
Hebu sasa turudi hivi. Hebu turudi hivi. Turudi kabisa hivi.
na kulala chali ni kulala kwa mgongo.
Hebu turudi tusome kabisa.
Kwa hiyo Biblia haikuandikwa kwa lugha ya malaika, imeandikwa kwa lugha iliyo kwenye kamusi.
Ngoja.
Kwa hiyo kulala kifulifuli ni kulala kwa tumbo, wamehepa.
Imeandikwa kwa Kiebrania.
Swali la pili.
Ngoja. Hapo ni swali ya pili. Mimi nataka watu understand. Ulitoa wapi kulala kifudifudi ni kulala kwa tumbo? Tupe andiko.
Okay, sikiliza. Nawauliza. Sikiliza. Nyinyi si wanaongea Kiswahili.
Waislamu, wacheni, uongo una mwisho. Wacheni kabisa.
Sikiliza, nyinyi Kiswahili.
Wacheni kabisa. Tupatie ulitoa wapi kulala kifulifuli ni kulala na tumbo kwa maandiko.
Sikiliza. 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 Haya, na wewe sikiliza. Iko vizuri kwamba lugha tunayosema nayo si ya malaika, ni ya wanadamu.
Na tumeenda shule tumesoma, kwa sababu mkwenda shule amuelewi hata kamusi. Ukweli wa mambo, kulala kifulifuli kwenye Kiswahili kamili ni kulala kwa tumbo.
Asante.
Niulize swali la pili.
Asante. Asante. Kabla ya wengine mpe huyu maiki. Mzee Ali, chukua maiki.
Maneno magumu.
Huyu amefanya vizuri, ametuambia hivi, Biblia haikujielewa, ilitafsiriwa na kamusi ya shule. Maanake ukisoma Biblia hauwezi kuielewa mpaka uende uchukue kamusi iliyoandikwa na binadamu kwa shule ndio uelewe Biblia. Maana mimi naona ni vizuri, maanake binadamu mwingine ndio anakueleza kuhusu Biblia, sio Mungu. Yaani Mungu hakuandika ni kulala na tumbo, lakini huyu kwa elimu ya kamusi iliyoandikwa na Mswahili, hiyo ndio inampa imani yake, ambayo hiyo kamusi hajatuletea. Lakini ya Kizungu Biblia ni ya uongo kwa kauli yake, na ya Kikuyu ni ya uongo kwa sababu zimesema kufurifuri, maana yake kwa Kizungu he fell on his face. Anatuambia hiyo ya uongo Biblia, kamusi ndio ya kweli. Asante sana kwa kuhubiria Waislamu kuwa Biblia za uongo. Ubarikiwe sana mchungaji, mpe ulize swali ya pili. Ubarikiwe. Bwana wewe mzuri hivyo.
Asante sana kwa kudanganya.
Aulize swali, sio sakarasi.
La pili sasa, umedanganya, Mungu akubariki sana kwa uongo. Ya pili sasa,
Ulize swali
unajua nyinyi mnapenda kukwepa.
Swali, uliza swali. Wewe si ni mchungaji, uliza swali. Uliza swali.
Mnapenda kukwepa. Nilisema nitapata maelezo ndio niulize swali. Mnapenda kukwepa maswali, mnaanza kukimbia kutafuta wale rahisi kudanganya.
Uliza swali. Tuko na wewe mchungaji, hatuna wengine.
Swali la pili. Sikiliza, sikiliza.
Hata kesho ukitaka nianze na wewe kuanzia saa 10.
Sikiliza. Yes.
Because nimeona uko na understanding kidogo, inataka tu ifunguliwe vizuri, naweza dili na wewe. Lakini kuna watu, mimi in my professional nimefunzwa na mwalimu wangu, never argue with someone ambao unaona is fooling you.
Ndio. Yes. Yeah. Aha. Okay, very true.
Sasa wewe niuliza swali ni kujibu.
Yes. Yeah. Kama vile unavyonifuru wakati unadanganya watu kifulifuli.
Sio mimi, ni Biblia imetufuru.
Haya.
Na umefanya vizuri kutuambia Kiingereza ni uongo.
Ya.
So watu wajue Biblia ya Kiingereza ni uongo, sio mimi, it's not me.
Hapa
Mimi sikuandika Biblia ya Kiingereza, imeandikwa, nimeisoma. So wewe umetuambia ya Kiingereza ni uongo, kamusi ndio ya kweli.
ni kutoelewa Kiingereza rafiki yangu.
Hebu tueleze kwa hiyo ya Kiingereza wewe.
Hapo iko wazi, ni ile uelewi.
Can you fall on your face?
Yes.
Oh, hebu onyesha, fall on your face.
Nimeonyesha, mimi nimeonyesha. Feeling on your face.
Fell on your face. Hii ni face. Angalia, hebu mulika na hiyo.
Wacha niulize swali.
Uliza swali ya pili.
Swali la pili, najua wote mnadai mmefundisha hata watoto uongo. Kila mtu uongo.
Asante, uliza swali ya pili.
Haya, ya pili. Pale mwanzo mlisema vizuri kwamba tusifanye sanamu kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba wale wanaofundisha kutofanya sanamu, kutofanya mfano wa kitu chochote mbinguni, duniani, baharini, wao ndio wameweka sanamu kwenye misikiti. Kama hii hamtajibu, ina maana kwamba hata nyinyi hamuelewi mnafanya nini. Kwa nini misikiti yenu imewekwa sanamu ama hizo alama wakati Biblia imekataa? Kwa nini bado mnadanganya watu na hizo masanamu kule na mnaabudu kule? Hebu jibu.
Asante sana, mpo huyu. Nadhani Waislamu, alhamdulillah, nasema tena kwa neema ya kuwa Muislamu. Anauliza ati tumeweka sanamu kule na tunaenda kuabudu kule. Kwanza katika msikiti hakuna sanamu, lazima tumueleze kabisa, na hakuna sheria yoyote inasema ukijenga msikiti uweke nyota ama uweke mwezi, hakuna hiyo sheria.
ndani.
Lakini inapowekwa watu, kwa sababu nyota inapowekwa au inapowekwa ile imewekwa kama maridadi, haijawekwa katika alama ya kuabudu. Ndani ya msikiti hakuna sanamu yoyote na hakuna Muislamu anayeabudu sanamu, na ukiabudu sanamu Muislamu motoni, unajua kabisa, na ukiabudu binadamu Muislamu motoni.
Ni kweli.
So Waislamu hakuna sheria ya kuabudu sanamu. So mimi namshangaa anaposema ati mnaweka sanamu mnaingia kule. And these guys hivi ndio wanafundisha. Alafu hii kamera imefanya vizuri, inachukua to fell on his face.
Wacha salamu, hata Muhammadi.
Yaani mtoto wake akikuuliza ku fell on your face, unaweka tumbo chini. Huyo mtoto atapita exam kweli? Na huyu ndio kiongozi wa kanisa Waislamu, hebu ndio kiongozi wa kanisa, na kuna watu wako nyuma yake wanamwamini. Subhanallah. Hebu niambieni, wataenda wapi? Kama anawaambia kulala na uso ni kuweka tumbo chini, so uso ndio tumbo na tumbo ndio uso. Hii itakuwa ni sarakasi my friend.
Inna lillahi,
15 Qurani alafu tufunge baba.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naam, 15 tufunge.
15.
Alafu kama utakuja kesho mapema, wewe njoo kesho vizuri na niletee wachungaji wengine. Kupata akina Timotheo, sijui nani walete. Mimi nitaka karanga moja baada ya mwingine. Wewe walete wale wachungaji unawaamini wazito wazito. Wewe walete hapa, mkutano iendelee.
Walimu wako, leta walimu wako.
15.
15.
Sasa baba.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyelifanya jua kuwa mwanga na mwezi kuwa nuru.
Ehe. Na mwezi kuwa nuru, lakini hakuna mahali umeambiwa usujudie mwezi au usujudie nyota. Sisi tunamsujudia Mwenyezi Mungu peke yake, na Waislamu hata hapo wanaweza wakaabudu. Hakuna mahali Waislamu specific ati lazima aende pale. Sala ikifika, kama uko pale msikiti uko karibu, unaabudu pale pale, kwa sababu unamwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Hata kwa nyumba yako.
Mungu mmoja, sio Mungu wawili. Hapana, Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Na wewe najua ni msabato, na ningependa kama kesho unakuja tuzungumzie kuhusiana na usabato, ni kuonyeshe ilianzia wapi akina Mike Miller penye walitabiri kuwa kutakuja kuisha dunia, haikuisha. Nikuletee vitabu vyote nikuonyeshe, na nikuonyeshe Gabriel Helen G. White penye alikuja na akaconvince mkaingia headquarter iko Michigan, nikuonyeshe na nikuonyeshe mnachokiabudu ni nini. Sisi tuna historia nzuri sana, hatuna kupiga chenga. So njoo kesho mapema, leo tunaingia mpaka
Huyu ananiambia huyo nabii wetu haitwi Mike Miller,
anaitwa Helen G. White.
Ellen G. White, nabii yao mwanamke
Mike Miller alikuwa ni bwanake. Huyu anataka kutuonyesha nini? Vitabu niko nazo hapa. Hiyo mjadala ukitaka njoo kesho nikuonyeshe. Alikuwa bwanake kwa sababu kwanza Ellen G. White ameolewa na wanawake na wanaume karibu nane.
karibu nane, mwanamke mmoja, wanaume nane.
Nane. Tuko na historia yake hapa. Nitakuonyesha njoo kesho mapema, alafu tukumalizie. Tunamalizia tukisema hata salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakristo wote kesho mje mapema.
Haya, Wakristo wote mnaingia msikitini mtasalimu.
Na kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu, kuwa Muislamu ni free. Yuko mtu angependa kuwa Muislamu, ajiunge awe Muislamu ni free.
YouTube, YouTube, YouTube,
Hakuna membership card ya kuandikisha au nini. Iko?
YouTube.
Aya, kama hakuna ndio hivyo, inshallah tupatane kesho.
Tangaza YouTube.
Na kuna YouTube channel, wale ambao wako nyumbani wanaweza wakaona program zenye zinaendelea. Unaweza andika Salim Dawa Kenya na unaweza andika One Street Association, Dawa One Street Association, utazipata pale na utakuwa ukipata kila kitu inshallah.
Dawa, dawa.
Asalamu alaykum warahmatullahi.